Mwa kaunti ya Lailipia wamejitosa katika ufugaji wa nyuki, ushonaji wa shanga na utalii kama njia moja ya kumaliza umaskini na kuwa na pesa za kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Wanawake hawa kutoka jamii ya wafugaji hapo awali walikuwa wakitegemea wanaume kwa mahitaji yao ya kila siku, na wanasema hii ni hatua kubwa ya kujiwezesha kupata pesa zao na kulipa ada ya shule kwa watoto wao. Akina mama hawa zaidi ya 100 wamejitosa kwa makundi zaidi ya 10 ambapo wanatumia faida ya biashara hizo kujiendeleza. Aidha, wamewataka wanawake wengine kutoka eneo lilo hilo kukumbatia wazo hilo kama njia mojawapo ya kujiwezesha kijamii.
Kikundi yetu ni kikundi ambayo imetoka umbrella ya Twala, ni one of the subgroup. Alafu sisi tunafanyanga maendeleo zingine hapa ndani. Moja being this, hii sabuni, tunauza hii sabuni kama hii lita moja tunauza shilingi 100, tunauzia wamama wa vikundi zingine na pia sisi wenyewe tunanunua. Alafu hiyo pesa yetu tunanunua zingine, alafu faida tunaweka account.
Hivyo tunafuga kuku, sisi tuko na kuku 100 kwa members, na tuko na mizinga 40 na tuko na asali, tunavuna tunauza. Sasa kama hii ninashika tunauza 1,000. Tuko na mayai tunauza, lakini hatujapata market ya kupeleka mayai.
The money we get is shares as dividends twice a year, and today is a dividends day that we are going to share among our 6 subgroups, and the 6 subgroups will further explain what they do with the dividends and what are the some activities that they have outside, that the groups that are here also carry other members that are not Twala members in their subgroups in the community land.
Naam, kwingineko.